Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ni ya Tuisila Kisinda kuondoka Young Africans. Sasa.
Sio tu Tuisila, timu yetu sisi ni timu kubwa na ni timu ambayo ina wachezaji wenye vipaji na wachezaji wenye uwezo na wanatamaniwa kuwepo katika vilabu vingine vingi sana. Tumepokea offers kadhaa, sio tu Tuisila peke yake, kuna wachezaji wengine ambao pia tumepata ofa zao, na sisi kama club tunazitathmini hizo ofa, kuziangalia zina maslahi gani na club. Kuna mambo mengi, kuna kuangalia gharama ya kumuuza mchezaji, kuna kuangalia mkataba wake uliobaki unaweza kulast muda gani, lakini pia kikubwa ni kutafuta bei sahihi, lakini replacement ya kwamba kama kuna mchezaji unahitaji kumtoa, je, kuna replacement yote? Swala la kuuza wachezaji duniani limefanyika sana na ni muhimu sasa kuanza na sisi kwenda kwenye ile pace ya wenzetu duniani wanapokwenda. Kwa hiyo ofa ziko za wachezaji, sio Tuisila, ofa ziko nyingi. Yacouba kuna ofa yake, Mukoko kuna ofa yake, lakini bado ni kitu ambacho kipo kwenye level kubwa ya decision na tutafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya klabu yetu.
Watu wanauliza usajili unafanyika, lakini haionekani wale wachezaji ambao mmewasajili wakifanywa vipimo. Ni timu moja tu ambao tunaona wakimsajili mtu, tunaona pia wanaposti the way umemchukua medical issues. Nyie kwa upande wenu imekaje?
Lazima kila mchezaji afanyiwe vipimo. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kuja kusajiliwa bila kufanyiwa vipimo, na kipimo ni sehemu ndogo tu ya process ya usajili. Process inaanza mbali sana, process ambazo hata nyingine hatupaswi kuzionyesha wazi. Kuna process ya kwanza ya kutathmini mahitaji ya timu, hiyo hatuionyeshi, lakini ni sehemu ya usajili. Process ya pili ya kuanza kufuatilia taarifa za mchezaji. Process ya tatu ya kunegotiate kwa ajili ya huyo mchezaji. Process ya nne ni ya kumfanyia vipimo. Process ya tano ni ya kumtangaza. Kwa hiyo vitu hivyo vyote, sio kila kitu kinaonyeshwa, na sio kwamba vitu ambavyo havionyeshwi havifanyiki. Viko vitu vingi sana vinafanyika. Kwa hiyo swala la kipimo kwamba kwa sababu tu hatuvionyeshi ni utaratibu ambao tunaamua. Mwaka jana tulikuwa tuna utaratibu wa kuwapokea wachezaji airport, lakini sio kwamba mwaka huu wa wachezaji hawajapanda ndege kuja Tanzania. Lakini unashangaa tunamuintroduce mchezaji ambaye ni foreigner ndani ya nchi ya Tanzania, lakini sio airport. Kwa hiyo ni swala tu la kuamua tunakwenda na modality ipi na kitu gani tunataka tukiexpose, kitu gani tunakibakiza.
Ni kweli sisi kama klabu tulipokea ofa kutoka timu ya Berkane nchini Misri ikihitaji Morocco nafikiri ikihitaji huduma za mchezaji wetu Tuisila. Na unajua tu kwenye biashara ya mpira this is football na ina mambo yake. Unanunua wachezaji, unauza wachezaji, unasajili kutoka timu nyingine. Kwa hiyo ilikuja ofa ambayo kwanza ina personal terms nzuri zaidi za mchezaji mwenyewe kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa faida ya mchezaji mwenyewe ni kwamba ni kitu kizuri ambacho angependa kwenda kupata maslahi mazuri zaidi. Lakini hata kwetu sisi ikaja ni ofa pia nzuri zaidi ukizingatia kwa bei tulionunulia Tuisila na ofa tuliopewa, na tukizingatia pia muda wake wa mkataba ambao umebaki. Sasa tukaweka kwenye mizania tukasema kwamba hii ni opportunity imekuja. Unajua unaposajili mchezaji unamsajili kwa faida kubwa ya club. Na hata unapotaka kumuondoa, kuachana naye au kumuuza, lazima uzingatie faida kubwa ya club.
Ndio. Faida pia, yeah.
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mizania, kwa je tukibaki naye end of the season akiondoka free, au tukitaka kumbakisha kwa ile ofa ambayo tayari alishakuwa nayo, ni viwango ambavyo labda sisi hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo ni bora ufanye hiyo biashara sasa hivi, uingize chako mapema, upate pesa ambayo utanunua mchezaji mwingine kwa miaka mingine miwili au mitatu.
Uingize chako mapema.
Lakini hiyo ofa ya Tuisila haikuja tu hivi hivi. Ofa ya Tuisila imekuja na with the pre-season kwenda nchini Morocco. Kwa hiyo ukiweka kwa ujumla wake wote unaona inatunufaisha sana sisi club. Lakini pia ni kama nilivyosema, zile personal benefits za mchezaji tayari zilishamweka katika mazingira ya kupenda kwenda kule. Kumbuka kwamba hiyo timu pia ni mwalimu wake wa zamani anafundisha timu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia, kwa sababu unaweza ukang'ang'ania ukafanya ubishi ule wa Kitanzania sema utabaki.
Na ukatoka kapa.
Unakatoka kapa, lakini hata mchezaji akibaki tayari Ashaonyesha nia ya Hatacheza kwa moyo, labda atataka asipate injured na nini.
Atacheza kwa moyo.
Kwa hiyo tulizingatia vitu vingi sana, tukaona kwamba this offer ni offer nzuri na wakati wake sahihi ndio huu, na tuliwasiliana na mwalimu na ameelewa pia hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kukamilisha ule mbadala wake. Kwa hiyo tumepata faida, mimi nasema tumepata faida, tumepata pesa ambayo itatuwezesha kusajili mchezaji mwingine mzuri kwa muda mrefu, muda mrefu, lakini pia tutapata na pre-season na tutapata na hela nyingine za kufanya mambo mengine.
Zaidi ya Tuisila.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi, ukizingatia pia ni mhasibu, kwa hizo hesabu kwangu zilikuwa more appealing. Kwa hiyo yeah, ni kweli. Kwa hiyo naliweka wazi kwamba tumepata hiyo ofa na iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Kwa hiyo tutamuuza mchezaji Tuisila na kupata replacement yake.